Ni mpira pesa, mambo vipi?
Naam, naam, naam. Mambo poa, nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kutoka nafasi hii kwenda nafasi nyingine. Lakini kifupi niwapongeze wana Simba wote ambao walisupport hili. Lakini niwapongeze viongozi wangu pamoja na wachezaji wangu. Lakini kwa kusema kweli leo nimefurahi sana, sina la kusema.
Wewe ulikuwa ni miongoni mwa wale watu waliofanya hamasa mpaka nyomi hili leo limeweza kutokea, ukishirikiana na meneja wa habari wa mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally, mmefanikiwa.
Ndio maana furaha yangu imekuwa kubwa kwa sababu hamasa yetu imetiki, tumeona uwanja umejaa kasoro sehemu ambayo hamna viti. Kwa hiyo kwa binafsi yangu nimefurahi, na niseme tu nawapongeza wana Simba na nawashukuru, support hii ndio imefanya mpaka tumepata matokeo. Uwapo wao uwanjani ndio timu yetu inafanya vizuri. Kwa hiyo niwapongeze wote waliokuja uwanjani leo.
Sasa Shabani, wewe jana wakati tunazungumza sehemu fulani tukiwa off mic, uliniambia kuwa leo Lionel Christian Ateba ndio ataivukisha Simba Sports Club hatua nusu finali, lakini matokeo yake yamekuwa tofauti. Steven Desse Mukwala ndio amepiga goli la pili.
Nimefurahi sana kwa sababu Ateba nilitegemea atacheza, lakini mipango ya mwalimu ndio huaga inaamua mechi. Mwalimu Fadlu Davids aliangalia akaona leo amwanzishe Steven Desse, na imani na wachezaji wote, lakini imani yangu kwa mechi ya leo ilikuwa Ateba. Mwalimu akumpa nafasi, wengine waliopewa nafasi wamescore goli na tumepata nafasi. Inshallah Mwenyezi Mungu, tunashukuru Mwenyezi Mungu ametupa nafasi hii.
Musa Pinpin Camara, shujaa wa mechi ya leo, penalti mbili ameondoa.
Golikipa bora.
Amina.
Hatuzungumzi kingine, golikipa bora, hamna neno lingine. Unapomzungumzia Pinpin, unapomzungumzia golikipa bora. Ametutoa tulipo, hatujawafunga watu wanaoshuka daraja wakina Marumo Gallants. Tumefunga Al Masry kutoka Misri.
Amina.
Kwa hiyo Pinpin ni bora, kila mtu anajua hilo.
Ndio. Ndio.
Kocha kabla ya mechi hii jana kwenye press conference alisema kuwa endapo Simba Sports Club ikitolewa katika hatua hii ya robo finali, wakishindwa kwenda nusu finali, alaumiwe yeye na sio wachezaji. Kocha alijiamini nini labda?
Ndio.
Sahihi, kwa sababu kazi yake anayoifanya Fadlu na anaiona na anaijua na wachezaji wanamsikiliza kila anachokifanya.
Ndio.
Lakini nisema hivi, mimi maneno yangu yote nawashukuru wana Simba wote walioitakia mema timu yetu. Mwenyezi Mungu awape maisha marefu inshallah. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufuzu kwenda hatua ya nusu finali inshallah.
Elie Mpanzu aliwaka leo.
Mtu hatari, Volcano, mtu hatari. Semaji langu nawaambia hivi, semaji langu Ahmed, semaji langu Ahmed Ally, tunakupenda sana, Mwenyezi Mungu akuweke maisha yote.
Watani walikuwa wanasubiri kuwacheka tu.
Hawana lolote, wanafiki tu. Hatuongee na wanafiki. Wao kazi yao unafiki. Sehemu kali kwa mtume, wamealikwa mashehe, hao utopolo nani? Ya tuongei, watu wanasema mafumbo bwana.
Na mvua imenyesha leo, wakati jana jua liliwaka.
Hii nchi ya Simba, na tumemwambia mama, hii ndo zawadi ya mama yetu.
Shukrani sana bwana Shabani.
Nashukuru sana.